Kumshukuru Mungu kutuweka hivi leo hii kuwa hivi tulivyo. Amina. Tunaangazia kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 22 mpaka wa 26. Bwana akamwambia Musa, waambieni wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketeza na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Nawe ukanifanyia madhabahu ya mawe, utaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umetia unajisi. Tena utapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Tena utapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Tena utapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Bwana wa majeshi ananena na Musa juu ya maagizo hayo na maneno hayo kuwaelekea wana wa Israeli waliokuwa wakaidi na wabishi juu ya neno la Mungu, juu ya neno la Mungu. TUTAZIDI kuwa kwa Mungu, tutazidi kumtumikia Mungu kwa njia ile ile iliyokuwa tangu mwanzo mpaka hivi leo hii tunavyonena hivi sasa. Amina. Kuwa Mungu unatisha, kuwa Mungu ni ukuu usiokuwa na mwisho. Mungu alikuwepo, hana baba, hana mama. Imetupasa kumwabudu na kumtumikia siku zote za maisha yetu. Kuwa Mungu unatisha. Ukuu wake Mungu aliziumba mbingu na nchi unatisha. Imetupasa kumtumikia yeye tu. Amina.